وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, kalima fupi kuhusu taswir, mambo ya kupiga picha. Ndugu zangu, msikiti huu bali na misikiti yote ni haramu kupiga picha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelikataza jambo la kupiga picha kwa hadithi nyingi. Moja katika hadithi hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ashadda an-nasi adhaban 'inda Allah yawm al-qiyamah al-musawwirun, watu watakaokuwa na adhabu kali siku ya kiyama kwa Allah ni wenye kupiga picha. Hii ni moja tu katika hadithi nyingi zinazoharamisha picha. Kwa ndugu zangu Waislamu, jiepusheni, ittaqullah fi taswir. Sasa hivi nimemzuia bwana mmoja pale, anaambia sikupigi wewe na wapiga watu. Naambia hata watu pia ni haramu, nenda kapige majumba, kapige magari. Kama una haja sana kupiga picha, piga magari yanayopita mabarabarani, piga majumba yanayojengwa, lakini si kupiga watu na viumbe vyenye roho, ni haramu. Huna dalili yoyote wewe mpigaji picha, huna dalili yoyote ya kuhalalisha jambo hilo. Kwa ittaqullah fi taswir. Tumeelezewa hapa kwamba mara nyingi tunapofunga akdi hapa tunazuia picha, lakini baada ya kuondoka sisi watu wananyoosha simu zao na kuinua simu zao na kupigana mapicha hapa ndani ya nyumba ya Allah, ndani ya nyumba ya Allah. Ittaqullah, ittaqullah ayuha almuslihun, mcheni Allah ndugu zangu Waislamu kwa jambo la kupiga picha. Sasa sisi tunapokataza mwaacha kupiga picha kwa ajili yetu, la, wacheni kupiga picha lillah, kwa ajili ya Allah. Ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio sisi. Kwa ndugu zangu Waislamu, narudia tena, si msikiti huu peke yake, bali ni haramu misikiti yote mambo haya ya mapicha. Barakallahu fikum.